Hii ndiyo new bag, bustani yangu mpya, bustani yangu mpya. Yeah. Hebu niambie, wewe umechukua hatua gani katika mwezi huu mpya? Mwezi wa 6, ndio kwanza leo ni tarehe 2 Juni. Wewe umechukua hatua gani? Mimi hatua niliyoifanya ni kuhakikisha kwamba mwanzoni mwa mwezi naongeza bag katika bustani yangu. Kama unavyoweza kuona, kwa hiyo ndio bag ambayo nimeiongeza. Kwa nategemea baada ya hapo niioteshe, maisha mengine yaendelee. Wewe je? Comment hapa chini. Hello, hii ni day 2. Day 2, siku ya pili. Nafikiri unaziona jinsi zinavyoenda. Kwa hiyo ni day 2. Day 2. Day 2. Tutakuwa naendelea kukupa update kwa kadri siku zinavyozidi kwenda. Kama una jambo lolote, comment hapo chini. Kisha na imani uko vizuri kabisa. Karibu sana, kuna kitu nataka tuweze kushare na wewe ambacho ni muhimu sana kama unataka kufanya bag gardening, yani bustani ambayo katika eneo dogo kutumia bag. Sasa hizi ziko katika siku ya 4 katika bagi langu. Usijali jinsi zilivyolala, zitainuka na hautakaa uamini. Hii video kuna siku utaikumbuka. Sasa angalia, hii iko sawa. Unaona kwa nini iko sawa? Hichi kiini kimeinuka, lakini hii haiko sawa. Ina maana lazima ibadilishwe. So kama na wewe uko interested kuweza kufanya bag gardening, comment hapa chini, lakini pia tutakupa maelekezo ya jinsi ya kupata bag na kukusimamia kuona mpaka unapata matokeo. All the best. Halo, najua uko poa sana na bado unaendelea na mapambano. Hongera sana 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 sana. Mimi jukumu langu ni moja tu, kukuonesha kwamba katika eneo lako dogo na wewe unaweza ukafanya kitu cha uhakika. Hapa nyuma yangu ni bag maalum ambalo tumeliotesha mboga tarehe 2 Juni na leo ni tarehe 17, kwa lina siku 16. Nafikiri unaweza kuona jinsi mboga zinavyopendeza na ungependa. Okay. Kama utani vile, lakini ndio maisha siku zote kwenye hii dunia kuna wanaoshangaa na wanaoshangaza. Kama tungekuwa tumeanza pamoja tarehe 2 Juni kuanza bustani, basi na wewe leo ingekuwa imefika kama hapo. Leo ni tarehe 27, bustani yetu leo ina siku 26, tayari tunakaribia kuichuma, lakini kwa wale wadau wa juice tunaweza tukaanza kuitumia. Ndugu yangu, siku zote hakikisha unachukua hatua. Ungetamani sisi tukusaidie nini ili na uweze kufanikisha malengo yako? Comment hapa chini, nitakuwa tayari kuweza. Afya yangu siku ya 30 sasa leo tunachuma. Leo tunachuma. Nafikiri unaweza kuona jinsi shina lilivyojaa. Umeona shina lilivyoshona? Kwa hiyo tunachuma. Leo tunachuma rafiki yangu. Hebu niambie ni project gani ambayo ndani ya siku 30 utaanza kuifanya na utaanza kutengeneza pesa? Rafiki yangu, hakikisha na wewe unaingia kwenye hichi kilimo. Wapi unakwama? Leo nataka tu nijue umekwama wapi. Share na mimi hapo chini. Rafiki yangu, ni issue ya kusema uko interested au hauko interested. Sio kwamba siamini kama inawezekana. Nimekuonesha hatua kwa hatua hadi tumefika hapo. Au ndio bado niendelee kukuonesha hadi kufikia kwenye kuchuma? Ha! Fanyia kazi na wewe, tuanze kuona za kwako. Mimi za kwangu nimefikia hapo. All the best. Nitakushauri au nikupe hiyo mboga.
Habari ya mchana, naitwa Euphrasia Barongo, naishi Dar es Salaam. Nimechukua video hii hasa kwa lengo la kusema kwamba baada ya mwalimu kutoa ofa ya magunia ya kupandia hizi mboga hasa spinachi, nika nimechukua oda ya magunia 5 kama mnavyoona hapa. Haya ndio magunia yetu, yako 6. Kwa ambacho naweza nikasema namshukuru sana mwalimu kwa kutoa fursa hii ambayo itatusaidia sisi wenyewe kiuchumi, lakini pia na kusaidia jamii inayotuzunguka. Nashukuru sana, na ningeomba kumwambia mwalimu kwamba asichoke kutupa elimu hii.
Tunawashukuru sana. Nimepokea mzigo wangu kwa uaminifu. Hapa nikiangalia nina begi 7 nimezipokea leo. Niko hapa Mwanza, niko Mwanza mjini. Mwanamke ni biashara, mwanamke kulima. Hata kama una eneo dogo unalima tu, mabegi yanasimama popote pale. Kwa kweli nimefurahi sana, nimefurahi sana. Nashukuru sana mwalimu wangu kwa darasa zuri, nimefaulu. Sasa hivi ninakula mboga, ninauza, najipatia pesa yangu. Kila siku hapa 20,000 nalala nayo, 20, 15 ni pesa ya kufikia. Hivi sasa hivi nina wateja wamekuja kuchukua mboga. Kwa kweli ninajivunia sana. Mungu akubariki sana mwalimu wangu. Ninakushukuru sana. Hakika somo lako linaonekana. Asante sana, na mboga zimekubali sana. Karibu.
Haya ndio maroba yangu, maroba sijui tuite maroba, sijui tuite mabegi yaliyotoka Arusha, na ndio tunayoyafanyia kazi leo kujaza udongo. Nimechukua mabegi matatu toka kwa Mr. Ahaz kutoka Arusha, ndio alioniuzia. Baada ya kupokea mifuko yangu begi kutoka Arusha, sasa tumeingia kazini, na hapa tunachekecha mbolea kwa sababu mbolea nayo ina mabonge mabonge kama mnavyoiona, mbolea ina mabonge mabonge. Kwa hiyo ili kupata mbolea laini imebidi tuchekeche mbolea, na tunapata mbolea laini kabisa kama inavyoonekana hapo. Baada ya hapo tutaenda kuchekecha udongo. Begi letu ndio tumelijaza hivi, bado halijajaa vizuri, tutajazia. Kwa hiyo tutakapojazia ndio tutaanza kuotesha mboga. Kwa hiyo tutajazia kwa ratio ile ile tulioshauriwa na mwalimu. Mimi niko Dar es Salaam hapa, nimepokea mabegi kutoka Arusha na sasa ndio tunaanza kuyafanyia kazi sawa sawa na maelekezo.